Yes, hello Tanzania. Mi naitwa Ateta mwana wa Dylan. Na hii ni Mkombozi Digital. Leo kama kawaida siko peke yangu, niko na moja kati ya wachambuzi bora kabisa kwenye mambo ya burudani na michezo. Tunaye hapa atuambie kiundani, kiunaga ubaga juu ya dondoo au tuseme habari za michezo ambazo zimetufikia. Mi na jambo moja ambalo nataka kueleza. Mafubeki wa Simba Shabalala Mohamed Hussein, kapteni huyu, ameiongoza Simba kwenye changamoto mbalimbali, kwenye heri, kwenye shari, pamoja na Shomari Kapombe. Wamekuwa wakitoa changamoto nyingi sana na baadhi ya wachezaji kama kina Patrick Mwenda, kina Duchu, wengi wameletwa, lakini mwisho wa siku zile changamoto zimegeuka maji. Yaani wale ambao wameletwa kuchukua zile nafasi za wale wachezaji kwa sababu umri nao Urusi wamekuwa wakiondoka wakiwaacha wakicheza. Wewe kama ni mchambuzi wa soka, pia ni mtu ambaye unaijua soka la Tanzania, unaweza kutuambia shida ni nini? Je, uwezo wa wachezaji hawa ni mzuri kuliko hao wachezaji ambao wanakuja kuplay nafasi zao, au kuna changamoto nyingine ambayo inafanya wasichukue zile nafasi? Tumeona Kapombe kuna muda alikaa bench kabisa, Patrick Mwenda alichukua ile nafasi, lakini mwisho wa siku amerudi Shomari Kapombe. Kwake Shabalala sijaona changamoto yoyote akiwa akipumzika, hata kwenye mechi yoyote akitoka mpaka watu wanashangaa leo Shabalala katoka, basi mechi ilikuwa tough. Naam.
Naam, kama nilivyojitambulisha naitwa Ibuluka, ni mdau wa masuala ya michezo. Moja kwa moja tukijaribu kuangalia wachezaji hawa wawili ni wachezaji waandamizi kweli kweli kwenye timu ya Simba. Nikimaanisha, nikisema wachezaji waandamizi ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa miaka mingi kwenye klabu moja. Ukijaribu kumwangalia Shabalala unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo ameitumikia timu ya Simba takriban misimu 10 na kadhaa. Ukijaribu kumwangalia Shomari Kapombe amekuwa na ingia toka kwenye timu ya Simba, lakini ukijaribu kuiunganisha ile misimu inaweza ikafika misimu hata 8 10, kwa sababu alitoka Azam akaenda nje, alivyotoka nje akarudi Azam akaja Simba. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo alitoka lakini akaingia takriban misimu 10. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wana mwendelezo kwenye kile ambacho wanakifanya uwanjani. Ukijaribu kuangalia mchezaji kama Shabalala, nilipata nafasi ya kuweza kusikiliza mahojiano yake. Alikuwa anasema kwamba aliulizwa swali kama ambalo unaniuliza wewe kwamba ni nini ambacho kinakupelekea kuwa bora zaidi na zaidi na umesha utumikia mpira kwa miaka mingi na umeshatumikia klabu ya Simba kwa miaka mingi na kwa nafasi hiyo hiyo moja, nini ambacho ni siri ya mafanikio? Akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anajitunza, lakini pia si mtu ambaye mwenye mambo mengi. Nikimaanisha mambo mengi ni masuala ya starehe na nini na nini. Ni mtu ambaye anapenda burudani lakini hapendi starehe. Ni mtu ambaye anapenda kuenjoy lakini hapendi starehe, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni vitu ambavyo vinaweza vikamtoa mchezaji kwenye mstari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinampelekea yeye kuweza kubaki kwenye ile level ambayo alikuwa nayo. Hiyo ndo siri kubwa ambayo Shabalala amekuwa nayo, ndio maana siku baada ya siku unaweza kuona ni kiwango chake kiko pale pale na kinazidi kukua. Ukijaribu kuangalia mchezaji kama Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, moja kati ya kitu ambacho uoga kinamweka sana bench ni majeraha, ni injuries ambazo amekuwa kuna kipindi alikuwa anapata kuna kipindi alipata injuries, alikaa takriban mwaka mzima bench, yani kimaanisha kwamba akiuguza majeraha, lakini alivyorudi alirudi na moto wake. Na yeye siri kubwa ambayo inampelekea kuweza kuwa kwenye level ile ile, kuwa kwenye kiwango ile ile ni kwamba ni mtu ambaye pia ni mtu ambaye anapumzika kwa wakati akipata nafasi, lakini pia ni mtu ambaye anajua wakati gani natakiwa kufanya mazoezi, wakati gani natakiwa nipumzike ili kuweza kuongeza energy ambayo itanisaidia mimi kuweza kucheza kwa miaka mingi. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa ambacho kinawafanya hawa wachezaji kuwa bora zaidi. Lakini kwa swali lako lingine ambalo umeniuliza kwamba je, ni wakati sahihi wa wachezaji hawa labda kuachwa na klabu ya timu ya Simba labda na kutafuta malisho mengine, naweza nikasema kwa upande wangu mimi kikubwa ambacho kinaangaliwa kwenye timu husika Ni kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo kama mchezaji kiwango chake kiko kwenye piki ambayo timu husika inahitaji, kwa nini umwache huyu mchezaji? Na mimi kwa kiwango cha Shabalala jinsi ambavyo nakiona, bado yupo kwenye level ambayo Simba wanahitaji huduma yake. Mchezaji kama Shomari Kapombe jinsi ambavyo ulivyo, jinsi anavyocheza, bado Simba wanahitaji uwepo wake katika timu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafika pale ambapo wanahitaji.